Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Sawa bwana, kilichonileta hapa cha kwanza na nataka nikukumbushe. Wakati tunaandaa mashindano ya Chani tulikuwa kwenye hamasa. Moja ya kauli ambayo uliniambia tukiwa off mic kwamba endapo Feisal Salum Feitoto asipokuwa mchezaji wa klabu ya Simba nikufate, nina 1.5 million.
Yes, nilikuwa nimezungumza hilo. Lakini moja wakati nazungumza nilijua kwamba tuko katika standard ya football, professional football. Lakini bado hatujafika huko. Vilabu haviko tayari kuona namna ambavyo wachezaji hawa wanakwenda sokoni na kuwauza.
Ulinihakikishia.
Ni kweli ni kwamba nilikuhakikishia kwa sababu nilijua utaratibu namna ambavyo nilivyokwenda, na nilijua kwamba Azam wanaweza kaweka sokoni mchezaji kuona namna ambavyo mtu mwingine anakwenda kufanyaje, kwenda kununua. Sisi tulikuwa tayari kama mashabiki kushawishi uongozi wetu kwenda kukamilisha hilo deal. Lakini otherwise kwenye football kilichotokea tayari kimeshatokea. Kimsingi binafsi lazima niseme, nitaendelea kukiri, nitaendelea kusema kwamba navutiwa sana na Feisal Salum. Na natamani sana kumuona Feisal Salum anakwenda kuitumikia Simba Sports. Lakini kimsingi timu yake haikuwa tayari kwenda kumuuza. Tumekubaliana hili, tunaheshimu Azam, tunawapongeza Azam kwa sababu tunajua na wao wana mikakati mikubwa na mipango yao mikubwa. Kuna namna ambavyo wanakwenda kushiriki katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Leo hii utawaona namna ambavyo Azam walivyodhamiria kwenda kufanya vizuri kwenye mashindano. Wamemshusha mwalimu aliyekuwa bora kabisa kwenye bara la Afrika, Florent Ibenge. Kwa hiyo mwalimu alipokuja, mwalimu anakuja na mikakati yake. Wakati mimi natengeneza matumaini ya Feisal kuja kuchezea Simba, hali ya kuwa kipindi hiko mwalimu Ibenge bado hajafanyaje? Hajakuja. Kwa hiyo alipokuja mwalimu Ibenge amekuja kuharibu mipango mengine ya watu wengine, kuona namna ambavyo anatengeneza mikakati mizuri kwenye timu yake. Moja msingi wa Azam, kocha Ibenge amewambia management ya Azam ni Feisal Salum Feitoto. Kwa hiyo ndio maana mabosi wa Azam wakatumia ushawishi, wakatumia nguvu kubwa, wakamshawishi Feisal kuboresha mkataba wake. Naamini Feisal bado hajasaini contract, lakini atakwenda kusaini contract ya mwaka mmoja na timu yake Azam Football Club mpaka 2028.
Ni bado ana mkataba.
Yes.
Moja kitu ambacho kimeshtua watu wengi ni kauli ya Zaka Zakazi kwamba hawakuwahi kupokea ofa yoyote kutoka kwenye timu yoyote, si ndani ya Tanzania wala nje ya mipaka ya Tanzania. Ni kweli Simba hawakupeleka ofa?
Ya, kwanza nimpongeze Zaka Zakazi kwa mkweli. Lakini la pili, kuna vitu hapa tunachanganya wanahabari nyinyi. Tunapokwenda kwenye usajili kuna tetesi moja. Lakini baada ya tetesi kuna matamanio ya mashabiki, mchezaji gani anamhitaji, mbili. Lakini cha tatu, klabu kutoka hadharani kuzungumza kwamba fulani sisi tunamhitaji. Ahmed ndo msemaji wa klabu ya Simba. Hajawahi kutoka hadharani kuwathibitishia wana Simba kwamba Simba wana mpango wa kumchukua Feisal Salum. Lakini sisi mashabiki ubora wa Feisal tunavutiwa nao. Lakini sio mimi tu, hata Ahmed ukimuuliza pia kuna muda anavutiwa na ubora wa Feisal. Hakuna Mtanzania ambaye anaikataa hilo. Kwa hiyo hili nampongeza Zaka Zakazi kwa kupeleka elimu kwa baadhi ya mashabiki ambao wanaamini kwamba Simba walipeleka ofa Azam Football Club. Kwa hiyo leo kumuona msemaji wa Azam anakuja hewani anawaeleza kwamba hakuna ofa Azam waliyopokea kutoka Simba Sports, katika hili lazima tumpongeze Zaka Zakazi, kwa sababu kuna mashabiki wengine wanaamini sana kwenye tetesi kulikoni kwenye uasilia.
Na wewe ukiwemo,
No, hapana.
kwa sababu uliniahidi, maana yake ulikuwa na uhakika.
Mimi matamanio yangu,
Ulikuwa na uhakika. Kwanza tukubaliane kwamba mpaka ukatoa ahadi ulikuwa una uhakika kwamba Feisal atacheza.
mwandishi unapomhoji jaribu kuangalia unamhoji nani. Unamhoji shabiki, unamhoji kiongozi. Mimi ni shabiki.
Ndio maana nikasema wewe ni miongoni mwa mashabiki.
Nisikilize vizuri, twende step by step.
Wewe ni miongoni mwa mashabiki.
Mwenye uhakika wa kusema mchezaji fulani anakuja kati ya shabiki ni kiongozi, nani mwenye uhakika?
Kiongozi.
Kwa hiyo ndio maana nikasema ukamhoji shabiki leo, ukimuuliza shabiki wa Simba unatamani Cristiano Ronaldo, anakuambia sawa, natamani na anakuja. Hiyo ndio kazi ya shabiki kusema na kuvutia kwenye timu yake.
Sawa, mimi sina shaka na hicho unachokizungumza. Swali langu ni kwamba wewe ni miongoni mwa mashabiki ambao mlikuwa mnaamini kwamba Simba Sports Club wamepeleka ofa Azam kumtaka Feisal.
Hakuna sehemu ambapo nilipoamini na kusema kwamba Simba tumepeleka ofa. Rakcha. Na wewe umesema tulikuwa tunazungumza off mic.
Ulitoa
Kwa hiyo na mimi niseme yale yote ambayo tulikuwa tunazungumza off mic.
Niruhusu. Ngoja.
Kwamba Kisugu subiri. Ngoja kwanza. Mimi ambacho nataka kuamini nikubali. Kwanza nikutoe hofu. Najua unaweza ukawa una hofu labda nitakutaka unilipe ile milioni 1.5. Sitohitaji, nikutoe hofu kwenye hilo. Nikuweke tu turudi tu kwenye kuzungumza. Sitakudai. Nataka kujua kwa sababu miongoni mwa mashabiki ambao na si mara moja wala si mara mbili, miongoni mwa mashabiki ambao walikuwa ukizungumza kwa kujiamini mbele ya maiki na nyuma ya maiki. Kwenye vyombo, baadhi ya vyombo vya habari ulizungumza mbele ya maiki. Lakini kwangu ilikuwa nyuma ya maiki. Ulikuwa unaamini kwamba kuna uwezekano mkubwa wa Feisal kwenda kucheza klabu ya Simba. Na hapo umeniambia mashabiki wengi walikuwa wanaamini hivyo kwamba Simba wamepeleka ofa Azam. Nataka kuja kwako wewe binafsi. Je, hicho kitu ulikuwa ukiamini?
Mimi kwa vyanzo vyangu ambavyo siwezi nikavizungumza mbele hapa na kwa wahusika wenyewe juu ya hili jambo, nilikuwa naamini Feisal Salum kuna uwezekano mkubwa wa kuja Simba Sports.
Yeah.
Vyanzo vyangu
hapo sawa. Sawa.
Sina mashaka navyo.
Sawa sawa.
Na yako mengi ya kuzungumza kwenye maiki na yako mengi ya kuzungumza nje ya maiki.
Sawa sawa. Hapo sina shaka. Hapo tuendelee.
Wakati mimi na matamanio na kuambia Feisal watu wanakuja, najua taratibu za sheria za mpira zinasemaje. Wakati huo Feisal ni mchezaji wa Azam Football Club. Sio? Leo hii mfano hata Feisal mwenyewe anaweza akakaa nje ya maiki akasema mimi natamani kwenda Simba Sports. Mimi natamani kwenda Majimaji ya Songea. Lakini kwa sababu ana mkataba, anachokiamini hakiwezi kukamilika, na akienda kukitangaza maana yake atakuwa amekwenda kuvunja utaratibu wa nini? Wa timu wa usajili. Atakwenda amevunja utaratibu wa mkataba. Lakini kile nilichokuwa nazungumza nilikuwa namaanisha.
Sawa sawa.
Swali nami nikuulize. Kwa tetesi na story namna ambavyo ilivyokuwa jambo la Feisal, nani alikuwa haamini kwamba Feisal mwaka huu hawezi kucheza Simba?
Wapo, nikiwemo mimi.
Asante, tuendelee.
Sawa, turejee hapo kwenye kumkosa Feisal klabu ya Simba. Miongoni mwa vitu ambavyo mashabiki walikuwa na ujasiri navyo ni baada ya kauli ya mzabuni wa timu ya Simba Jayrutty kusema kwamba watatoa mchezaji mmoja ambaye atapendwa na mashabiki. Kwa jinsi ambavyo wewe unaliona ili sakata, watu wengi wamekuwa wakimtaja Feisal Feisal, hasa mashabiki wa Simba. Je, hamuoni haja nyinyi kama mashabiki kuongea na mzabuni wenu aende kupeleka ofa kwenye meza ya Azam?
Kwanza ili umpate mchezaji aje kwenye klabu yako, klabu yake ilizie kutoka. Waandishi nendeni mkatusaidie. Azam wanaridhia Feisal atoke? Kama Azam watakujibuni wanaridhia, tutakwenda kuongea na mzabuni kama bwana, ile biashara tayari iko wapi? Iko sokoni. Kwa hiyo kuna muda sisi mashabiki tunaweza tukampendekeza mchezaji kumhitaji kwenye timu, lakini wenye timu wakawa hawajaridhia kufanyaje? Kumuuza. Kwa hiyo sisi ahadi ambayo aliiweka Jayrutty, moja katika wazabuni wetu wa jezi, iko pale pale. Kuna namna mbili, aidha atatekeleza au ameshafanyaje? Tekeleza. Kwa sababu leo hii ukiwaambia mashabiki watoe maoni yao, sifikiri unaweza ukapata suluhu juu ya huyo mchezaji. Leo hii ndani ya nchi kuna watu wanamkubali Feisal, lakini ndani ya nchi hii kuna watu wanamkubali Mudathiru. Ndani ya nchi hii kuna watu wanamkubali Nangu. Ndani ya nchi hii kuna watu wanamkubali Salum Kibaya. Na wote ni wa Simba. Nani aje?
Ndio maana akasema ataandaa utaratibu.
Nani aje?
Watachagua wenye wengi. Uzuri sisi tunaishi kwenye misingi ya demokrasia. Wenye wengi watapewa nafasi.
Basi mimi nafikiri tuvute subira, lakini mimi naamini kwamba Jayrutty, Rwegasila, moja ni watu makini, moja ni watu ambao wanapenda kutekeleza ahadi yao. Inshallah katika hiki ambacho walichokiweka, mimi nafikiri muda wote wakati wote wana Simba watajua namna ambavyo amekwenda kukamilisha hiyo ahadi.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.